Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa Bongo, Mama Dangote pia ni moja kati ya kina mama ambao wamekuwa maarufu sana, na nafikiri kupitia mtoto wake Diamond Platnumz ambaye ni moja kati ya watu ambao wanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti. Sasa Mama Dangote, kama unafahamu, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba alifunga harusi. Sasa kwa yeye anavyosema kwamba kuna mtoto mwingine ambaye atafata, kwa maana ya kwamba ni mdogo wake na Diamond Platnumz. Karibu sana kupitia Danny Dee TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu na kuzinyaka taarifa zote ambazo zinatokea kila siku na kila wakati, na heshima kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe, na kama bado jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kila siku, na hizi zote utazipata, na sisi sio wachoyo kabisa, kila ambacho tunakipata basi tunakuhakikishia na wewe tunakumegea. And I'm ready. Naitwa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Mama Dangote ni moja kati ya kina mama ambao wamejichukulia umaarufu sana, na hii ni kutokana na mtoto wake ambaye ni moja kati ya watu maarufu kwa hapa nyumbani Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Lakini achilia mbali na hivyo, ni moja kati ya mama ambaye anazungumziwa sana kwenye social media, kwa maana kwenye mitandao ya kijamii, kwa vitu ambavyo pia vinatokea na ambavyo vinaendelea vimekuwa vikimhusisha yeye. Drama za hapa na pale, tunafahamu WCB ni moja kati ya sehemu ambayo kuna drama nyingi sana kutokea pale. Sasa Mama Dangote mara kadhaa watu wamekuwa wakijaribu kumshambulia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, sana sana kwenye Instagram, na hii ni kwa baadhi ambao wamekuwa wakimcomment kuhusiana yeye pamoja na mahusiano yake pamoja na mume wake, ambaye taarifa ambazo zipo walishawahi kufunga harusi, kwa maana ya kufunga ndoa, Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte ambaye ndo mume wake na Bi Sandra. Taarifa hizo zilikuwepo, na kwenye moja kati ya exclusive interview ambayo Bi Sandra aliwahi kufanyiwa, aliwahi kuonyesha pete ya harusi na akasema kwamba ameshafunga harusi na Uncle Shamte, kwa hiyo mapenzi motomoto yanaendelea kama kawaida. Na kikubwa ambacho aliwahi kukisema ni kwamba wategemee ama watu wasubirie mtoto wa mwisho, kwa maana ya mdogo wake na Diamond Platnumz ambaye ndo atakuwa wa mwisho kwa Bi Sandra. Alisema hivyo kwenye exclusive interview ambayo aliwahi kufanyiwa yeye Mama Dangote. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakidai kwamba haendani na mtu ambaye yuko naye kwenye ndoa ama mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano, namzungumzia Uncle Shamte, na wengine wakasema kwamba Mama Dangote kuna muda anamzalilisha mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye amekuwa akishuhudia vitu hivi vikiendelea kwenye social media, na mama yake pia amekuwa akitukanwa sana mara nyingi sana kwenye vitu vingi vingi ambavyo vinakuwa vinatokea na vinakuwa vinamhusu Mama Dangote. Kwenye moja kati ya posti ambayo Bwana Shamte aliwahi kuiposti juzi kati, aliwahi kuandika na kusema kwamba mahari ambayo alimlipia Bi Sandra haiendani kabisa na uzuri alionao na anamuona kama vile mtoto wa shule. Hiyo ni moja kati ya posti ambayo aliwahi kuiandika Shamte ambaye ni mume wake na Mama Dangote. Baada ya posti hiyo kuandikwa kupitia kwenye page ya Instagram, watu wengi sana walimwataki jamaa na kumwambia kwamba anamzalilisha Diamond Platnumz ambaye ni moja kati ya wasanii ambao ni maarufu, lakini pia ni moja kati ya watu ambao vitu ambavyo anavifanya vimekuwa na impact kubwa kwenye jamii. Sasa inakuwaje mambo kama haya yanatokea kwenye mitandao ya kijamii? Kwa hiyo baadhi ya watu wamekuwa wakidis ama wakicomment vibaya sana pale ambapo watu hao wamekuwa wakiongelea vitu vyao. Namzungumzia Bi Sandra pamoja na Uncle Shamte. Mara nyingi watu wamekuwa wakiwataki kwa kuwashambulia na kusema kwamba vitu wanavyovifanya haviendani na umri wao ama haviendani na wenyewe jinsi walivyo, wala Shamte hakutakiwa kuwa na Mama Dangote. Sasa sijui anamchagulia mume au ni vipi, lakini siku zote tunaambiwa kwamba mapenzi bana ni kama nyasi, yanaota sehemu yoyote, hata kwenye mawe mapenzi waga yanaota. Kwa hiyo alichowahi kusema ni kwamba mtoto atarajiwe ama kuna mtoto atakuja ambaye atakuwa ni mtoto wa mwisho na atakuwa ni mdogo wake na Diamond Platnumz kutoka kwa Uncle Shamte. Sasa kama ulikuwa unasubiria labda kuvunjika kwa mahusiano haya, nakwambia utasubiria sana, kwa sababu inaonekana wazi watu hao wanapendana na bado mapenzi yapo, na kama ambavyo nimekuambia siku za hivi karibuni, Uncle Shamte aliwahi kuposti kupitia kwenye page yake ya Instagram na kuelezea jinsi ambavyo Alimtolea mahari Bi Sandra na akasema kwamba mahari ambayo aliwahi kuitoa haiendani kabisa na uzuri ambao anao. Sasa alichokimaanisha yeye ndo anachokijua, lakini tafsiri ni siku zote inakuwaga ni ya watu wengi. Kwa hiyo utakavyotafsiri ndo ambavyo umetafsiri, lakini inawezekana alichokimaanisha sio hicho. Baki na sisi kupitia Danny Dee TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzinyaka taarifa zote na information zote kila siku na kila wakati. Heshima kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe. Kama bado, jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kila siku. Subscribe sasa hivi na uniamini mimi, taarifa hizi zitakuwa zinakufikia. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata conductor wa basi upati bila mchongo. Alafu Mungu akupi kama hataki.